Mfalme mmoja anaitwa Nebukadneza akasema hivi, kama hamtafsiri hii ndoto na hamunionyeshe maana ya ndoto, ninawalapia haki ya Mungu, vichwa vyenu nitavikata, mtakufa. Lakini nilimpenda sana mfalme, alilapa kama watakufa, lakini Mungu alikuwa hajalapa bado. Ndugu yako ndio alisema hautaenda pahali, lakini Mungu hajasema vile. Mungu yanga linasema kama ungali utaendelea. Mama yako au mchawi au mwenyewe anakuchukia njoo mwenyewe alisema hautaenda pahali, lakini Mungu angali anaongea kama itawezekana kumaisha. Hiyo shida itawezekana kuondoka, hiyo vita itawezekana kuisha, hiyo kusaraulika itawezekana kuondoka, hiyo kukosa kazi itawezekana. Oh, ambia jirani yako itawezekana.
Itawezekana.
Mwambie itawezekana. Kufaulu kwako kutawezekana. Kujenga nyumba kwako kutawezekana.
Kutawezekana.
Kutembeza gari kwako kutawezekana.
Kutawezekana.
Kuacha hiyo dhambi ya kukusumbua kutawezekana.
Kutawezekana.
Mwambie kutawezekana.
Kutawezekana.
Kwa ajili tuko na Mungu. Papa, Mungu akiingilia mambo yako, Mungu aingilie mambo yako, kaa kimya we. Kunao ashale proskata hiva hasuza. Jamaa mwa sasa anazaliwa. Mtu mmoja aseme kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Nataka tubiri na tuko naongea. Sema kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Jamaa moja hawaandiki hata jina yake kama alikuwa anaitwa nani mwa Biblia. Banasema tu aseme huyu jamaa alikuwa ke mgonjwa. Alikuwa nani? Alikuwa ana shida na tatizo ya miguu. Kuna pale mimi nataka kupeleka. Na Biblia inasema kama tatizo yake ilikuwa imekaa muda mrefu. Sema kukaa.
Kukaa.
Manake imekaa haiyapataka suluhisho.
Ndio.
Na Biblia inasema kama huyu mtu alikuwa anapewa zawadi, lakini hiyo zawadi haikumpea miguu. Haikumpea
Miguu.
Kuko mtu tu mwenyewe Mungu anaweza kuunganisha naye hata kufalia kwa maisha yako, lakini atakuharibia. Kuna mwingine mwenyewe Mungu anaweza kuconnect naye, ataona thamani yako na anakuheshimisha na anabariki kitu mikono yako.